Ni miaka 85 iliyopita, ni 28 Novemba 1939, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa Lubumbashi, jimbo la Katanga, walipoanzishwa Tout Puissant Mazembe, Kunguru, The Badiangwena, wakiitwa FC Saint George wakati huo The Baba Boys. Hawa ni mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa mara mbili wa kombe la shirikisho, mabingwa mara tatu wa CAF Super Cup, mataji 20 ya ligi kuu ya Congo DRC, Linafoot. Timu ya kwanza barani Afrika kucheza fainali za FIFA Club World Cup mwaka 2010 na kukubali kipigo cha mabao 3-0 katika uwanja wa Zayed Sports City Abu Dhabi, mji mkuu wa United Arab Emirates, dhidi ya International, yani Inter Milan ya pale Milan nchini Italia. Mabao ya Goran Pandev, Jonathan Biabiany na Samuel Eto'o Fils yalitosha kuwamaliza TP Englebert Mazembe, na hii ilikuwa ni Disemba 18 mwaka 2010. Hii ni CV bora kabisa, ni CV ya maana sana. Hii ndo timu ambayo Watanzania Mbwana Ali Samatta na Thomas Emmanuel Ulimwengu walivyoitikisa Tanzania kwa kuwa wachezaji hatari zaidi. Ni TP Mazembe ya gavana wa zamani wa jimbo la Katanga, mwanachama wa People's Party for Reconstruction and Democracy PPRD na mwanauchumi mwenye nguvu zaidi mwaka 2015 nyuma ya aliyekuwa rais wa Kongo DRC wakati huo Joseph Kabila Kabange. Ni TP Mazembe ya rais mwenye dhamana halisi kabisa ya mpira Moise Katumbi Chapwe. Ni TP Mazembe ya Lamine Ndiaye, raia wa Senegal atakayobeba hatima ya klabu ya Yanga kufufua upya matumaini ya kusonga mbele baada ya sare ya bao 1-1 katika ardhi ya Lubumbashi. Sheikh Omar Abdallah Fofana akifunga bao kwa upande wa TP Mazembe na Mgadafi Prince Mpumelelo Dube akifunga bao kwa upande wa Yanga katika dakika za lala kwa mkono wa buriani. I can't imagine. Mchezo mgumu, mchezo mzito. Ni Yanga dhidi ya TP Mazembe, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukutane Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika mbivu na mbichi za kuifahamu TP Englebert Mazembe, The Bad Young Winners, Kunguru, The Baba Boys. Mimi ni Golden Voice Josephat Jeremia, The C Radios.